Naam, ni Jumatatu yenye nuru kabisa. Wanamichezo wanaelewa kwa nini tunasema Jumatatu yenye nuru, kwa sababu upande mwingine wanafurahia, lakini upande mwingine malalamiko yamekuwa ni mengi sana. Sisi kama wana Hot Peas tumeamua tuingie mtaani na tuwatafute wadau mbalimbali pamoja na mashabiki wa michezo, tuzungumze nao masuala mawili matatu. Nipo na moja ya shabiki nguli, shabiki gwiji la Simba Sport Club, shabiki kindakindaki. Tunamwita Mama Simba ambaye tutamuuliza maswali mawili. Mama Simba, habari yako?
Nzuri.
Habari ya asubuhi.
Fresh.
Uko vizuri kabisa?
Nipo vizuri.
Uko vizuri wakati baadhi ya mashabiki wa Simba ukiwauliza wanasema leo hawako vizuri. Wewe nini siri yako ya kusema uko vizuri leo?
Kwanza, jambo la kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa afya njema, akaniamsha salama na kunipitisha kwenye magari na kunifikisha hapa nilipo na kukutana na nyie waandishi. Mungu namshukuru sana, Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Lakini siku ya jana tumeona pale viwanja vya Benjamin Mkapa jambo kubwa limefanyika. Timu kubwa zimecheza, timu zetu za hapa Dar es Salaam matajiri, lakini pamoja na Simba Sport Club wamecheza. Lakini Simba mmepoteza, na wewe ikiwa ni shabiki mkubwa wa Simba ambaye wiki iliyopita ulitutolea siri ya Ali Kamwe kwa kumtuhumu kwamba jamani, huyu mtoto kwa anachotufanyia hatuwezi kushinda, na kweli hamjashinda jana. Hii uliona wapi mpaka ukazungumza kitu kama kile?
Sijamtuhumu. Hapo umekosea, sijamtuhumu. Mimi nimeongea lililo la kweli. Kwanza nikwambie jambo moja. Katika siku ambayo sijahuzunika, katika siku narudia mara ya pili sijahuzunika, ni siku ya jana.
Shabiki wa Simba siku ya jana haujahuzunika kabisa?
Yaani sijahuzunika na sijasononeka siku ya jana.
Ina maana mahaba yamepungua kwenye chama lako la Simba Sport Club mpaka unasema kwa matokeo yale wewe haujahuzunika?
Mimi nimeumia sana, nimeshaumia sana. Siku ya mkutano niliumia sana. Tulipofungwa pale Taifa niliumia sana. Tumefungwa wakati tumeenda wapi, timu gani huko tulikoenda hii ya juzi tumefungwa 2 na hapa tulifungwa 1. Wakati nipo uwanjani tarehe 23 mimi nilizimia, nilipotea njia.
Tunakumbuka.
Sasa kilichonipa furaha siku ya jana, wanasema hivi, kuna msemo mmoja unasema hivi, kifo cha wengi ni jibu ni harusi. Kwa sababu mimi nilikuwa naona nilikuwa naumia peke yangu. Maumivu niliyokuwa nayapata, nilikuwa napata maumivu makali sana, nilikuwa najua ni mimi peke yangu nayeumia. Nilikuwa natoa maneno ambayo hayajawahi kutoka katika kinywa changu. Mimi najiamini ni mama mwenye hekima, lakini kuna wakati naongea maneno mazito. Lakini jana mimi nikiwa naangalia kwenye kioo, kila mmoja jana amelia.
Na uwanjani hatujakuona na si kawaida yako.
Nilikuwa nimeshaona. Niliwaambia jana, juzi niliongea, nikatuma salamu, hawakutaka kunielewa. Nikamwambia mimi naona, nimeshaona kwenye fimbo kinachoenda kutokea kwenye uwanjani. Mtu anayetufanyia mambo mabaya, mwenye roho mbaya yupo. Na nikawatajia, mimi nimeuza vitu vyangu kwa ajili ya kutengeneza mchezaji, lakini na jambo la kushangaza jana hajachezeshwa, nimepoteza madini yangu
Mchezaji tegemezi kabisa wa kwako wewe, unayemwamini vibaya mno.
ambapo yani tegemezi ambayo mimi alikuwa amefanyiwa kitu kibaya na nikafahamu, nikajua kwamba kafanyiwa, nikaenda nikauza vitu vyangu, nikaenda kumtengenezesha, akapangwa kwenye siku ya tarehe ngapi ya mchezo wa ndio dakika 2 tu akafunga goli, akafanya maajabu, aliimbwa sana.
Mchezo wa nini kule? Mchezo wa Meja Samuel kule. Akafanya maajabu, ndio.
Mmenielewa? Mimi nikiongea unajua kwamba yule mama anaongea tu. Mimi siongei bure, mimi siwezi kutengeneza fimbo bure. Nikasema fimbo hii ni ya magoli. Nikawa basi nitakuwa mwenda wazimu. Mimi ni mtu mzima. Siwezi kufanya kitu bure. Nilikuwa na uhakika na ninachosema. Na tulipomaliza, tulipofungwa jana, Ally Kamwe aliongea.
Ali Kamwe alizungumza.
Na alinijibu, yani aliongea kwamba yani aliwashangaa yule mama, aliwaambia nao wafanyia, wakashindwa kutekeleza. Ona kilichofanyika uwanjani.
Mama Simba, watu wa Simba, mashabiki wa Simba, wadau mbalimbali wengi wanamlaumu Matola, wengine wanamlaumu Mangungu. Wewe upande huo haupo. Wewe upande wako kwamba anayeharibu Simba si wenyewe kwa wenyewe, maana yake ni Ali Kamwe.
Ali Kamwe. Hivi ngoja nikuulize. Leo kuna mtu amepika nyama. Ukiona kapika nyama, utaenda kumfanyia kitu kibaya au na wewe utamjibu? Na yeye kama amepika nyama amekula, na wewe nenda kapike nyama. Wewe umesikia mtu amekuroga, na wewe nenda karoge.
Unamaanisha nini?
Umesikia kuna mtu kakufanyia kitu kibaya, nenda kafanye na wewe ili hasira iishe. Umeshanielewa? Sasa mimi nimewapa kodi. Kuna jambo moja mbili tatu, nyie mmeshindwa kunisikia. Mbona wakati mimi naenda na fimbo yangu kule Zanzibar, nimeenda kufanya maajabu tukafunga. Wakati nimeenda pale na mafuta ya Mwamposa na mafuta ya nguruwe, mbona walinielewa? Ili la jana mbona juzi walishindwa nini kunielewa?
Kumbe mafuta ya Mwamposa alivuka maji na mafuta ya nguruwe.
Nilishai kupeleka Mwarabu tukampiga tukampeperusha kwa upepo wa kisulisuli. Unanichezea mimi? Eh? Tukampeperusha na tukashinda. Kule tumepigwa zetu mbili, tukaja hapa tukampiga tatu. Tukamgeuzia kibao kwa upepo wa kisulisuli, kwa mafuta ya Mwamposa na mafuta ya nguruwe na maji pia juu yake. Mbona hakudharau hivyo vitu? Mbona walivichukulia maanani?
Kumbe siku ya jana ni dharau ndo zilizowaponza.
Ni dharau ndo ziliwaponza. Dharau ndo zimewaponza viongozi wote. Na nataka kukuambia hivi, hakuna kiongozi mmoja, hakuna mtu ukisikia mtu kwanza, jambo la kwanza nataka niibuke na yule mtu aliyeongea akuzungumzia, aliyemzungumzia Ahmed Ally. Ahmed Ally wa mtuo mweke chini. Yani naomba wa mtuo mweke chini. Ahmed Ally kazi anayoifanya, anafanya kazi ngumu sana. Ahmed Ally mpaka amekonda yule kijana. Ahmed Ally yule ndio anayesafirisha mpaka wengine, mpaka nani mashabiki anawapeleka mikoani. Leo mtu anaibuka anaunguruma kule anasema kwamba Ahmed Ally atoke.
Anasema hata Ahmed Ally anatuhujumu.
Mshenzi. Ahmed Ally anajua kazi yake, anafanya kazi gani?
Tena ni mwanamke mwenzio alizungumza.
Naomba kuuliza, anajua kazi ya nani ya Ahmed Ally? Anaijua kazi yake?
Ndio unatakiwa umfahamishe kazi yake, labda hajui.
Ahmed Ally kazi yake ni ya habari wa Simba. Ina maana atoa habari aina yoyote ambayo anaweza kuitoa. Lazima atetee kiti cha Simba, lazima atetee. Yeye ndo anatakiwa kututia nguvu, yeye ndo anatakiwa kutufanyia vitu ili tuweze kupata tuweze kushuka tunapokuwa tumekuwa wakali, tunapokuwa tumechanganyikiwa, yeye ndo anatushusha. Umenielewa? Sasa leo anakuja kumzungumzia Ahmed Ally. Ahmed Ally, naomba kuuliza kama kuna mtu aina yoyote pale, kama pale kwenye klabu, viongozi wote, kama kuna mtu anayempaga hela Ahmed Ally aje agaiwe watu ambao wanaenda kwenye hamasa. Anamgaia Ahmed Ally wapewe watu wanaoenda kwenye nani mikoani. Anawasafirisha. Kila mtu barabarani, kila mmoja anawanunulia mpaka jezi Ahmed Ally. Mimi ndio maana naongea mpaka mate yananitoka. Naongea mpaka hata simezi.
Mama Simba, Mama Simba, punguza jazba kidogo.
Sasa haya, nashuka narudi kwa viongozi sasa wengine.
Punguza jazba.
Yaani yule wamshushe chini, wamweke chini. Ahmed Ally mtu yote asimzungumzie.
Asimguse.
Ahmed asimguse Ahmed Ally.
Akimgusa ataitafutia fimbo sababu.
Yani nakwambia hivi, nitanyanyua fimbo yangu.
Utanyanyua fimbo yako.
Nitanyanyua fimbo yangu.
Basi shusha jazba, zungumzia viongozi sasa.
Umeshaelewa?
Viongozi wa Simba Sport Club, baadhi ya mashabiki wengi huwa wanalaumu upande huo na wengine wakisema kuwa hata Matola pia kwa sasa hivi hebu tumwache kidogo. Kuna haja ya kumtafuta kocha au tuendelee na Matola?
Bwana wewe unaniambia mambo gani? Matola peke yake nakwambia wote, hakuna hata mmoja, kila mmoja anajua uozo wote wa Simba pale uliopo pale.
Kwa hiyo lawama sipelekewe Matola peke yake.
Uongozi wote, hakuna hata mmoja. Kwenye kufungwa pale tunapofungwa pale tunapo hivi wewe mfano ngoja nikwambie. Kila mmoja ana masilahi pale. Na masilahi yaliyomleta pale ni kwa ajili ya Simba kucheza, wachezaji kucheza pale. Ndio nataka kuuliza kitu kimoja. Naomba hii itembee kila sehemu yoyote, kama nikitukana naomba iende popote pale. Mimi ndo nitakayejibu. Mimi ndo mama wa Simba, mimi ndo nitakayejibu, na pia kifua mimi ndo nitakayejibu. Naomba iende kila sehemu ya aina yoyote. Umeshanielewa? Naomba kumuuliza.
Mama Simba, samahani usitukane.
Nitukane wapi mimi? Ona mimi mdomo wangu hauna matusi. Nimesema hata nikiteleza, kwani mdomo hauna ulimi hauna mfupa bwana, mniache mimi.
Basi ashakumsi matusi tunasema. Tunasema ashakumsi matusi mama.
Niache bwana mimi.
Tuendelee Mama Simba.
Ulimi hauna mfupa.
Oh, sawa sawa.
Umenielewa? Kuna mwingine aishaikuwa naomba akasema Mungu mrehemu. Wakati mtu ni mzima akasema Mungu mrehemu, amekufa.
Sawa, yote ya ulimi, yote ya ulimi.
Wakati ni mzima. Yote ni ya ulimi. Sasa nataka kuambia hivi. Mo yuko pale, nataka nikuhesabie kila mmoja mmoja. Mo yuko pale kwa ajili ya Simba, ya wachezaji. Magoli yupo pale kwa ajili ya Simba. Kama Simba haipo, yuko pale kwenye kiti anatafuta nini?
Huyo huyo mwenye jina lingine, nani huyu mwingine tena, yani jina lake ni gumu, yani kwangu mdomoni wangu mimi naona kama ni gumu.
Mwenyekiti bora wa Simba Murtaza Mangungu, ndio.
Mangungu yupo pale kwa ajili ya Simba. Mashabiki wako pale kwa ajili ya Simba. Mwanasheria yupo pale kwa ajili ya Simba. Benchi la ufundi lipo kwa ajili ya Simba. Kama Simba yupo pale, hakuna kitu chochote watakachoenda ukifanya. Leo kila mmoja itakiwa anyanyuke, afanye kila jambo aina yoyote. Hivi maana ya nguvu moja ni nini? Nataka kuuliza, naomba mnijibu. Kila mmoja nataka nijibu. Maana ya nguvu moja ni nini?
Watakujibu kwenye comment mashabiki.
Nataka kuuliza hivi, Mkapa atoki mtu, walikuwa wanafanya kitu gani ili Mkapa atoki mtu?
Na kwa nini sasa hivi kwa Mkapa?
Na ndo nataka kuuliza, unipe pumzi.
Mimi Mama Simba ndio.
Nauliza, sija kuuliza wewe, nimewauliza wale kule wanijibu.
Mashabiki wanakutazama wale pale, ndio.
Mashabiki wanijibu. Wanijibu.
Ndio.
Mkapa atoki mtu ilikuwa ni kwa sababu gani? Ile sababu si waifanye. Mimi juzi nisema niko tayari kujitoa kafara. Nifanyeni kafara mimi.
Mama Simba, wakati unaongea kuhusiana na wanao hawajakupigia simu kuambia mama tafadhali?
Nimesema kabisa. Ninakwambia hivi, hii ni Simba yangu. Umenielewa?
Haihusiani na
Haihusiani na mtoto, haihusiani na mtu aina yoyote. Nilisema nipo tayari. Kama kuna kitu chochote mnaweza mkafanya kwa ajili yangu mimi ili mnitoe kafara siku ya Simba na Azam ili tuweze kufunga, naomba mfanye.
ndio.
Ila mniachie roho yangu na macho yangu ili niweze kufurahia Simba wakati imefunga.
Ila lolote wafanye.
Wamefanya hicho kitu. Wafanye, wamefanya. Kwa nini hawakufanya?
Inaonekana hawajafanya, maana jana wamefungwa, inaonekana hawajafanya hilo ambalo agizo lako uliwaambia.
Wamekaa hapo. Nani huyu Matola apewe timu. Haya, yako wapi? Mimi nisema mwache awe reserve yule. Lakini wakapiga kelele apewe timu, apewe timu. Jana wanasema kwamba atoke. Nataka kuuliza jambo moja, nataka kumuuliza Magoli. Nataka kumuuliza Magoli jambo moja. Magoli yeye ndo aliyetupa kodi. Akatuambia hivi, viongozi, kuna viongozi Simba ikishindwa viongozi wanaenda chooni wanacheka. Na akatupa ahadi kwamba siku ya mkutano yote yatajulikana. Na aliyetakiwa kutuambia ili yajulikane alikuwa ni Magoli. Magoli kwa nini hajatuambia? Alikuwa na maana gani?
Na akasema pia kuna baadhi ya viongozi wa Simba wana matatizo ya akili.
Na akasema atatujibu na atatuambia ni wakina nani. Sisi tukasubiri Magoli atoke kule arudi aje atupe nini kodi hiyo ya wale watu. Hajafanya nini? Hajatuambia. Hivi na maana wenyewe waumii? Mo haumii? Magoli haumii? Mangungu haumii? Mashabiki hawaumii? Hivi ngoja niulize, wapo pale kwa ajili ya nini? Nataka kuwapa majibu. Leo nataka kuambia kitu, kama mkumbuke, kila mmoja akumbuke. Simba ilishawahi kutaka kushuka daraja.
Ndio. Wakumbushe.
Simba ilishataka kushuka daraja kwa mtindo huu.